Vizuri, lakini tunao tukio moja kubwa ambalo limetokea mkoa wetu wa Iringa. Tunachunguza tukio la mauaji ya Christina Nimrod Nindi, miaka 56, huyu ni Mngoni, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, lakini ni mkazi wa kitongoji cha Banawano, kijiji cha Ugwachanya, kata ya Mseke, tarafa ya Mlolo, ambaye alifariki dunia tarehe 12 ambayo ni jana, tuchukulie usiku wa leo saa 7 usiku, akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi kifuani, lakini kwa bunduki inayodhaniwa kuwa ni shotgun kutokana na ganda la risasi ambayo tumelikuta pale, zile goroli ndogo ndogo. Lakini pamoja pia alipigwa na kitu kizito kichwani na kupata jeraha kubwa na watu ambao hawafahamiki mpaka sasa hivi. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alivamiwa na hao vijana walikuwa watatu, ambao nyumba yake ina U shape, imejengwa kama U shape, lakini upande mmoja ina gate. Anaishi na binti zake wawili, lakini pia watu walimshambulia binti mmoja wa marehemu na kumuumiza usoni, pamoja na jirani ambaye ameumizwa eneo la ubavu wa kushoto na kupigwa na kitubutu alipokwenda kutoa msaada baada ya kusikia makelele kutoka kwa nyumba ya marehemu, pamoja na binti ambaye alikuwa anajaribu kumsaidia mama yake. Baada ya kufanya shambulio hilo, watu hao walitoroka na hawakuchukua kitu chochote ndani ya nyumba hiyo, lakini tunaendelea kufuatilia na uchunguzi wa tukio hili unaendelea na juhudi za ufuatiliaji unaendelea kuhakikisha kuwa watuhumiwa wanapatikana ili hatua za kisheria dhidi yao zichukuliwe. Aidha, tunatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa zenye kuweza kufanikisha kukamatwa kwa watu hawa wasisite kuziwasilisha kwetu au kwa taasisi yoyote au kwa mtu yeyote ambaye anaamini kwamba anaweza kufika kwetu kwa usalama.